Samuel Sitta na wenzake walivyochapwa fimbo na Nyerere. Hayati Samuel John Sitta aliyewahi kuwa spika wa bunge la tisa Tanzania, akiwa na wenzake, ukiambiwa waliwahi kuchapwa fimbo na baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, lazima utapigwa na butwaa. Katika mfululizo wa makala za Tujitambue na mwandishi mwandamizi Elvan Stambuli anakusimulia kisa hicho katika makala haya, na hii imesimuliwa kwenu na mimi Timothy Mali. Samuel Sitta alisoma shule ya msingi ya Urambo kati ya mwaka 1950 hadi mwaka 1953 na kisha alikwenda wilaya ya Sikonge. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1954 hadi mwaka 1957 na kuendelea na masomo ya middle school katika shule ya Sikonge Middle School. Lakini baadaye mwaka 1958 hadi mwaka 1963 alianza masomo ya sekondari katika shule ya wavulana Tabora, yaani Tabora Boys, kidato cha kwanza hadi cha sita. Baada ya kuhitimu elimu ya sekondari, Samuel Sitta alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM na kusomea shahada ya sheria LLB. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1964. Samuel Sitta alisoma shahada hiyo kwa miaka 7 kati ya mwaka 1964 hadi mwaka 1971. Kutokana na kufukuzwa chuoni hapo mwaka 1966 alipokuwa mwaka wa pili, tena akiwa ni kiongozi wa wanafunzi wa chuoni hapo, wakati wanafunzi walipogoma na kuandamana kupinga kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT na kukatwa mishahara yao baada ya mafunzo ya JKT. Samuel Sitta, Wilfred Mwabulambo walikuwa mstari wa mbele kutetea walichokiita haki zao, wakiishutumu serikali ya Mwalimu Nyerere wakati huo wakisema kwamba eti ni heri wakati wa ukoloni kuliko utawala wa Mwalimu Nyerere. Kutokana na kauli hiyo sasa, Rais wa Tanzania wa wakati huo Mwalimu Julius Nyerere alikasirishwa sana na kuwafukuza chuo wanafunzi wote 400 akiwemo Samuel Sitta kwa kile alichokiita kwamba waende wakafunzwe adabu majumbani mwao. Hata hivyo, baada ya mgomo wa shinikizo hilo la wanafunzi hao, Mwalimu Nyerere alikubali kupunguza mshahara wake wa shilingi 4,000 kwa mwezi bila kodi, akiagiza pia mishahara ya mawaziri ipunguzwe kwa asilimia 2. Miezi miwili baadaye akatangaza Azimio la Arusha. Hiyo ilikuwa ni Februari 5 mwaka 1967, ili kuyapa uzito malalamiko ya wanafunzi hao waliopinga kukatwa mishahara yao wakati mawaziri wakiwa na mishahara mikubwa. Miezi 10 baadaye, baada ya Mwalimu Nyerere kushawishiwa na hasira kutulia, aliamua kuwarudisha chuoni wanafunzi 392, lakini Samuel Sitta na wenzake 7 hawakurejeshwa chuoni. Hata hivyo, viongozi wa chuo hicho walitumia busara kumwandikia barua mbili maalum. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1967, na barua hizo walimwandikia Mwalimu Nyerere ili kumwomba warejeshe chuoni Samuel Sitta na wenzake 7. Kuchapwa viboko na Nyerere. Baada ya barua hizo, hatimaye Mwalimu Nyerere aliwarejesha chuoni Samuel Sitta na wenzake 7, lakini kwa sharti kwamba Samuel Sitta na wenzake watandikwe viboko. Basi Samuel Sitta, Mwabulambo na wenzao kadhaa ambao walitia adhabu hiyo ya Mwalimu Nyerere, Mwalimu Nyerere kwa mkono wake aliwachapa viboko kisha kuwarejesha chuoni ili waendelee na masomo hadi walipohitimu mwaka 1971. Hata hivyo, licha ya kuchapwa viboko chuo kikuu, baadaye Samuel Sitta alikuwa kiongozi wa juu serikalini. Aliwahi kuwa mbunge, kuwa mkuu wa mkoa na waziri wa wizara tofauti, nafasi alizoshika hata baada ya kurejea mfumo wa vyama vingi mwaka 1992. Aliwahi pia kuteuliwa na CCM kugombea uspika wa bunge la Tanzania na kushinda kwa kishindo kikubwa, na aliliongoza bunge la tisa kwa mafanikio makubwa. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2005 hadi mwaka 2010. Samuel Sitta alianza mbio za urais kimya kimya tangu alipokuwa spika wa bunge mwaka 2005 hadi mwaka 2010, Maana kuna nyakati alikuwa akitoa kauli zinazoashiria kuwa nchi inayumba na haina viongozi thabiti, huku akionyesha kuwa viongozi thabiti wapo lakini hawajapewa uongozi, akiwemo yeye. Lakini hata alipoliongoza Bunge la Katiba mwaka 2014, mara nyingi Samuel Sitta alionekana kama ni mtu mwenye shauku kubwa ya uraisi, na alipohojiwa mara kwa mara juu ya uraisi, Samuel Sitta alionyesha ana ndoto hizo. Mara kadhaa Samuel Sitta alilalamika kuwa wala rushwa wakubwa wanampiga vita kwa sababu yeye ni msafi. Samuel Sitta aliingia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu ambapo jina lake halikufika kwenye halmashauri kuu ya taifa ya CCM yaani NEC, na hiyo ikawa ndiyo mwisho wake wa kisiasa. Baada ya kimya kirefu, taarifa zilianza kusambaa kuwa afya yake siyo nzuri, na baadaye akasafirishwa kwenda nchini Ujerumani kwa ajili ya matibabu, ambapo usiku wa kuamkia Novemba 7 mwaka 2016 Samuel Sitta alifariki dunia. Lakini kwa mujibu wa mwanaye ambaye alikuwa ni meya wa manispaa ya Kinondoni Benjamin Sitta, baba yake alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa saratani ya tezi dume. Alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa huo kwa muda mrefu. Pumzika kwa amani Samuel Sitta. Na hii imeandaliwa na mwandishi mwandamizi Elvan Stambuli na imesimuliwa kwenu na mimi Timothy Mali. Kule Instagram ni Timoth_Mali. Na hii ni Global TV.
Lakini kesi hiyo unaweza kushinda tena kirahisi kabisa.
Kushinda? Inawezekanaje dada, wakati mimi nimeua?
Mimi na mwanasheria, hakuna ushahidi wa kutosha kukubana. Hakuna.
Dada, mbona damu wameikuta ndani?
Patrick, usife kaka yangu. Usiniache peke yangu. Ninakuhitaji, tutoroke pamoja.
We Nancy, wewe binti, usije ukajiingiza kwenye ukahaba.
Ili kusikiliza hadithi nzuri na ya kusisimua kama hii, piga namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.
Vodacom, pamoja tunaweza.